Na Kisugu Mikoi tupige na story namna ambavyo ameona yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuko naye hapa. Mikoi Kisugu, kwema kama kawaida.
Kwema hali, mambo vipi? Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema. Nimemaliza sikukuu vizuri. Jambo la kumshukuru. Nafikiri jana kila mmoja anajua Sabasaba japokuwa inaendelea. Lakini kipekee nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu, kaka yangu, mzee wangu Albert Chalamila kwa kazi kubwa, kazi nzuri anayofanya. Nafikiri maandalizi yalikuwa mazuri. Yeye kwa sababu ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nafikiri movement ya Sabasaba umeiona namna ambavyo watu walivyokuwa, lakini Chalamila ajiimanisha pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, yeye akiwa kama mwenyekiti. Mimi naamini jambo lilikwenda vizuri, kila jambo lilikwenda sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi hii tumpongeze sana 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 mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tuendelee kumwombea sababu mimi naamini moja katika kwa mikoa ambao watendaji wazuri basi Albert Chalamila. Hongera sana, Mwenyezi Mungu aendelee kupa afya njema kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Dar es Salaam tuna enjoy.
Neno lako moja kwa hayati baba yetu, baba wa kapteni wa timu yetu, Mbwana Ally Samatta, mzee Samatta ambaye amefariki na jana ameenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Unamzungumziaje mzee Samatta?
Ya kwanza nimpe pole captain wetu wa national team Mbwana Ally Samatta, lakini pia nimwambie katika kipindi ambacho kigumu ndio hichi, lakini hakuna namna kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema kulli nafsi zaikati almaut, kwa kila nafsi, kwa kila kiumbe kitaondoka katika hii dunia, kwa maana kwamba kitakufa. Lakini kimsingi nikimzungumzia mzee Samatta, mimi nimepata bahati ya kuishi Mbagala Kimbangulile pale maeneo ya shule. Kwa hiyo ni mmoja wa wazee ambao mimi nafikiri ameacha icon kubwa sana katika maeneo ya Mbagala. Ni umri wake ulikuwa umekwenda, lakini kuna muda mwingine unaweza kusema ni kijana wa miaka 15, 20 mpaka 25 au 30. Maanake muda mwingi alikuwa anapenda kukaa na vijana, muda mwingi alikuwa anapenda kuwaasi vijana. Mimi nafikiri ni pigo sana kwa watu wa Mbagala. Mimi naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamweka mahali pema peponi, amini mzee wetu.
Kisugu, msimu umemalizika, tumeona vurugu zimekuwa nyingi sana, press conference nyingi sana za mashabiki wa Simba, wengine na influencer wakitoa maoni yao kutokana na msimu uliokuwepo. Kwako unazungumziaje klabu yako ya Simba na mwenendo wake? Mmefeli kama ambao wengine wanaamini, ama nyie mmefaulu? Lakini pia neno lako kwenye uongozi.
Ya kwanza lazima nikiri hizo vurugu zote zinazotokea kwamba mimi naziona, lakini pia nikiri kama ulivyosema Ali kwamba ligi ya NBC imekwisha, kwa maana kwamba Simba mwaka wa 4 bila kuambulia taji lolote, kwa maana ligi ya NBC au Azam Federation nani CRDB Federation Cup. Yako mambo mengi ambayo yanazungumzwa, mimi siyapingi na wala siyakatai, kwa sababu kwanza huwa desturi yangu siku zote naheshimu mawazo ya mtu. Kila mmoja na mtazamo wake katika jambo, na ndio maana hata mtu ukienda dukani huwezi ukakuta aina moja ya simu inauzwa kwenye duka, japokuwa zote zinafanya kazi aina moja zinazofanana. Kwa hiyo kila mmoja akitoka nyumbani kwake ataona nikienda kuchukua simu aina fulani kwangu ndio itakuwa nzuri, na kila mmoja anatamani ya kuchagua. Lakini kimsingi mimi ukiniuliza Simba imeferi, nitakwambia Simba haijaferi, isipokuwa Simba imekosa ubingwa wa ligi ya NBC. Maana yake leo unapokwenda kuzungumzia Simba unakwenda kumzungumzia mwana fainali wa shirikisho barani Afrika. Lakini pia unapokwenda kuizungumzia Simba kwenye ligi ya NBC tumeshika nafasi ya pili. Ukiangalia namna ambavyo tulivyopambana mwaka huu, kuna kwa prove tumesogea kidogo tofauti ya miaka miwili mitatu nyuma iliyofanyaje iliyopita. Lengo lilikuwa kuchukua bingwa. Huwa nasema na nitaendelea kusema, kuna muda mwingine yawezekana timu bora ikakosa kuchukua ubingwa unaogombania. Mimi naamini kwangu Simba ni bora, na ubora wake ni huu: goalkeeper namba 1 bora anatoka Simba Sports, mfungaji bora anatoka Simba Sports, kocha bora. Mimi naamini wanaokwenda kufanya chaguzi ni watu makini, basi Fadlu Davids atakwenda kwa bora. MVP Jean Charles Ahoua, mimi naamini watu makini waliokwenda kupewa dhamana anakwenda kwa bora.
Na labda hali nikuibie siri tu. Wanacholalamika wana Simba wenzangu pamoja na mimi, kinachotuumiza ni kufungwa mara tano na mtani. Huo ndio ukweli. Na ndio maana leo nafika maana asilimia kubwa mashabiki wa Simba wanamwataki mwenyekiti wa Simba. Wao wanaamini kwamba mwenyekiti kulikuwa na jambo kubwa anaweza kuifanyia Simba. Lile jambo ambalo wanaliamini wamekosa, maana yake maneno unayomwambia kwamba tuliamini unatupa, maana yake umeshindwa kutupa. Ili kelele zisiwepo, maana yake lazima wape kitu ambacho wanafanyaje, wanachokitaka. Maswali yamekuwa mengi. Wai Kisugu asemi, yako majina mengi yanakuja, Kalambishwa, Chawa yule, Kunguni. Lakini ukweli ni huu, japokuwa ni mchungu na watu utawaumiza. Tukikubaliana wana Simba wote Simba imefeli, basi Simba ikufelishwa na mtu mmoja, Simba imefelishwa na management yote ya Simba. Nirudie, nimeleweka. Tukikubaliana kwamba Simba imefeli, sikiliza vizuri. Tukikubaliana kwamba Simba imefeli, hakufeli mtu mmoja, imefeli management yote ya nini? Ya Simba. Kwa sababu mimi ninachojua kuna maamuzi mengine yanafanyika na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Huu ni ukweli, lakini utakuwa mchungu, baadhi ya watu watanikataa, wache wakatae, lakini ukweli mimi nasema. Niko tayari kuwaunga mkono wana Simba duniani wakisema tuandamane, uongozi wote wa Simba utoke madarakani.
Hadi Mo Dewji.
Lakini wai mmoja, hoja inakuja mmoja, kwa sababu tumemchagua. Hatukuchagua mmoja kwenye kapu, tukwenda kuwachagua watu saba. Tuwageuke wote, tuambie nyote mfae, ondokeni. Huo ndio kweli. Lakini kuna muda wana Simba tupambane, tuepuke maisha ya propaganda haya. Leo tunaaminishwa wana Simba, tunakubali kwamba Simba si bora, tunaaminishwa, tunakubali.
Na nani sawa wanaoaminisheni?
Wataalamu wa propaganda wanakaa wanaaminisha watu Simba timu ya kawaida, Simba sio bora, Simba ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huko tunapoambiwa sisi ni bora watano, hawa wale vizuruda nao walikwenda. Sikiliza maneno ya kunukuu haya na ya nukuu,
Kutoka kwa nani?
utamjua kwa sababu swaibako. Tuna mechi Jumamosi. Kuna watu, kuna kichaka wanajifichia sana kuona wao bora, kwa sababu kuna kichaka wanajifichia. Tunakwenda kukikata kile kichaka na sisi tunakwenda kuwa bora watano katika bara la Afrika. Unamkumbuka? Huwezi kumkumbuka kwa sababu wa jina wako. Maana yake kuna sehemu lazima ukisimama kwenye ubora. Dhamira ya Simba, malengo ya Simba, target ya wana Simba, kuona Simba yao inakwenda kufanya vizuri na Simba inachukua mataji, tuko pamoja katika hili.
Kisugu, kwa uchache tutizame uchaguzi wa TFF, majina yamerudi. Rais Karia peke yake ndio hawakutokea kwenye usaili, lakini pia wengine hawakukidhi vigezo. Watu bado hawamtaki. Young Africans licha ya kuwa wamepeleka pingamizi, tumeona wanasheria na mawakili mbalimbali wakimpinga Karia. Lipi neno lako?
Kwanza nimpongeze sana mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF, mwanasheria msomi yule. Na kwa nini nampongeza? Baada ya kufuatilia kwenye mitandao, siku anayemtangaza kwamba wagombea wengine hawakukizi vigezo, aliyekizi kigezo ni Mheshimiwa Karia.
Kumsikiliza namna ambavyo mwenyekiti alivyokuwa anatamka, nilimpongeza kwa sababu nimeona huyu mwenyekiti anasimama kwenye demokrasia, anasimama kwenye kanuni na sheria. Yako mambo mengi aliongea, lakini hali lazima niseme kuna jambo moja lilinivutia sana kiasi kwamba kila siku natega masikio hivi kuona namna iko siku litatokea. Mpaka leo kimya likutokea. Alisema kama kuna mgombea anahisi kwamba hakutendewa haki, bado kamati ya rufaa ipo. Ile inaonyesha namna ambavyo mwenyekiti alivyokuwa mtu ambaye anapenda sana demokrasia. Na kibaya zaidi kuna jambo alitamka kisheria. Hivi yule mwamba wapi yule? Bara gani katoka yule mwenyekiti? Mtu mmoja hatari sana, chuma kile. Anasema hawa tuliowakata hatuna ugomvi na sisi, hawa wana ugomvi na kanuni. Bado watu wanasikiliza rufaa. Nani atahisi kwamba ameonewa? Akate rufaa, mambo mengine yaendelee. Lakini waombe sana wajumbe. Niwaombe sana wajumbe wa mikoa ambao wana mamlaka kikatiba kwenda kupiga kura. Naamini hiki ninachokiomba utakwenda kukitekeleza. Kwanza wahakikishe kwa namna moja au nyingine rais aliyekuwa madarakani wa shirikisho la mpira Tanzania wa miguu TFF Mheshimiwa Wallace Karia anapata kura kwa 100%.
Unapiga kampeni.
Mimi nasema, wewe si ndio umeniuliza?
Hiyo si kampeni.
Mimi nasema. Na kwa nini nawaomba wajumbe? Si kwa sababu Karia ametoka Tanga, kwa sababu Karia ya utendaji wake unaonekana dhahiri shahiri kwenye macho na masikio ya Watanzania. Lakini Waswahili wanasema rafiki wa kidole ni kucha. Moja ya mabadiliko hayo yaliyofanywa na Karia, lakini shinikizo kubwa limetoka kwa crew aliyokuwa nayo, kwa maana katika wajumbe ambao waliomzunguka walifanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha football ya Tanzania inakwenda mbele. Moja katika makamanda ambao waliokuwa nyuma yake kuhakikisha kwamba yeye anafanya vizuri zaidi, kuna mwamba anaitwa Lameck Nyambaya. Chuma hicho. Kwanza unapomtaja Lameck Nyambaya, kabla hujauangalia mpira wa Tanzania nzima, kabla hujaangalia msaada wake kwenye mpira, angalia kwenye kanda zake ambazo anazosimamia kwenye football. Anasimamia kanda tano ule mwamba, una habari hiyo? Kazi yako unatingisha kichwa tu tu. Mwamba huyo Lameck Nyambaya. Au nikisema sana tunaonekana nafanya kampeni. Mimi nawakumbusha wajumbe. Moja katika watu ambao mimi napendekeza na kupeleka maombi kwa wajumbe ambao najua ni watu makini ni kuhakikisha Lameck Nyambaya anarudi katika nafasi. Si kwa sababu tunapenda kwa namna ambavyo walivyo. Tunapenda, tunawaamini kwa namna ambavyo kazi wanachapa. Leo hii niwaambie, sio mchezo. Mnapoambiwa ligi yenu ni ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, brother, tuwe serious basi kidogo. Na ndio maana kuna muda mwingine mimi nashangaa watani, hawa wana nini hawa? Hawa wana yao. Hivi leo mtu mwenye mtazamo sahihi, mwenye maono sahihi, mwenye mapenzi ya mpira kwenye nchi, unaweza ukasubutu ukasimama mbele kwenye kumpinga Karia hajafanya kitu kwenye mpira nchi?
Yanga Afrika.
Wana yao. Moja waliokuwa nao wanataka kupambana kusimika maeneo yote muhimu, viongozi ambao wao wanaweza kukua control. Ila niwaambie watani zangu, Dar es Salaam Africa, huu mwaka ngalamuno. Mwaka ngalamuno. Kwa hiyo niwaombe sana wajumbe. Sina wasiwasi, sina pressure. Rais wa TFF anarejea, mzee wetu Wallace Karia, lakini na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Kwa namna wajumbe ambavyo wanavyojua umuhimu wa Lameck Kiambaya, basi watakwenda kumpigia kura kuhakikisha kwamba anarudi katika kamati ya utendaji ili kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linazidi kusogea mbele.
Viongozi wa Simba wajifunze kwenye uongozi wa Young Africans.
Kwa kuwakataa watu waleta maendeleo ya mpira wajifunze lipi?
Mashabiki wenzako wametoa maoni yao.
Nasema hivi, kwa kuwakataa watu wa kweli kwenye mpira, tujifunze kwa kwenda mahakamani kuzuia michezo.
Kwa mnaweza kujifunza kwa Yanga.
Mwana fainali wa shirikisho barani Afrika, klabu ya tano kwa ubora barani Afrika. Hasa ngoja nikupe siri, kuna klabu ilitoka kujifunza kwa Yanga, ipo kwenye ramani ya Afrika, TP Mazembe. Sio walikuja kujifunza wale. Walichojifunza kimewasaidia nini? Wapo.
Wapo.
Kwa hiyo nenda kawaambie tu, hatuwezi kujifunza kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans.
Faisal Simba.
Azam.
Umeziona jezi zao? Kocha Ibenge umemwona?
Mwana kocha Ibenge. Mwana kocha Ibenge. Niwapongeze Azam. Nimpongeze sana ndugu yangu, rafiki yangu Yusuf Bakhresa. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, anachangia kwenye mpira wetu, moja katika wawekezaji wakubwa katika mpira wetu, katika mambo ya TV haya. Nafikiri kila mmoja ameona dhamira na nia kuona namna ambavyo soka ya Tanzania linakwenda mbele. Leo kumleta Ibenge sio jambo dogo, lakini nataka niwakumbushe tu vijana. Leo watu wengi wanakurupuka wanasema sana Azam umeona umemleta Ibenge. Sio Ibenge, Azam alianza na mtu mmoja anaitwa Omogo. Nenda kaangalia rekodi zake Omogo akaja kuifundisha Azam Football Club. Shida si Azam. Shida si ubora. Shida ni mfumo. Unambeba Azam Football. Wewe usinichokoze mimi nikasema. Tunaamini namna uwekezaji Azam anavyowekeza. Tunaamini namna ambavyo Azam anavyofanya kwenye registration. Ni kweli anaweza kusurvive ndani ya miaka 12, 13 asiwe bingwa kwenye nchi.
Na wenzake si wanawekeza pia.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari. Asante sana.